Mheshimiwa Msukuma, wala usijisikie vibaya, kuliko kunong'ona kwenye makorido, bora umelisema hadharani ili tuweze kulipatia dawa. Msukuma oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi niseme nimefurahi kuwa hapa na nimefurahi kukuta wananchi wa Geita vijijini mkiongozwa na viongozi wenu mmetoa pongezi kubwa za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambazo zinatiririka katika jimbo la Geita vijijini. Pongezi hizi nimezipokea na nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Zipo baadhi ya tuhuma ambazo zimetajwa hapa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alielekeza fedha nyingi ambazo zinakuja kwenye maendeleo vijijini, kwenye mitaa yetu na kwenye vijiji, tuhakikishe hata senti moja haipotei. Haiwezi kutolewa tuhuma ambazo zinahusu matumizi mabaya ya fedha za wananchi alafu nikaondoka hapa bila kulitolea mwelekeo. Lakini nataka nitende haki. Nataka nitende haki. Tuhuma zimetolewa, taratibu za kushughulikia tuhuma zipo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninamwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI aunde timu ambayo itafika mahali hapa na kuweza kuchunguza hizi tuhuma ambazo nimezipata kwenye mkutano wa hadhara, zifanyiwe uchunguzi, zije mezani kwangu. Hapo ndipo nitachukua hatua kwa mujibu wa uchunguzi ambao utakuwa umefanyika. Lakini niendelee kutoa wito kwenye halmashauri zote, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani, tusaidieni kusimamia fedha. Na safari hii kama nilivyosema, tunapata fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mbunifu kuhakikisha changamoto zilizopo kwa wananchi tunazitatua kupitia kwenye halmashauri zetu. Na kwenye halmashauri zetu tunao wasimamizi wakuu wa miradi. Lipo baraza la mawaziri, ipo kamati ya fedha, kila saa nasema baraza la mawaziri, ipo kamati ya fedha na mipango. Ni chombo tumekiunda kisheria kusimamia masuala ya fedha na makusanyo na matumizi ya fedha zinazokusanywa kwenye halmashauri zetu pamoja na matumizi yake. Lakini fedha inayotoka serikali kuu kuja kwenye halmashauri, kamati ya fedha na mipango inawajibika kusimamia utumiaji wa zile fedha kwenye maendeleo. Lakini tunayo mabaraza ya madiwani. Waheshimiwa madiwani, madiwani wenzangu, tutimize wajibu wetu, tusimamie miradi ambayo inakuja kwenye halmashauri zetu, tusimamie mapato ambayo tunayakusanya kwenye halmashauri zetu ili kuhakikisha utaratibu wa matumizi wa fedha hii unaenda kwa mujibu wa taratibu. Lakini tunao wakurugenzi ambao mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais wetu, na nimewaambia wakurugenzi wengi ni vijana kama mimi. Mheshimiwa Rais wetu ametuamini vijana, tusimwangushe. Tukifanya vizuri katika maeneo ambayo tumeaminiwa, wazee wetu, Mheshimiwa Rais wetu pamoja na wazee wetu wa nchi wataendelea kuamini vijana kwamba kumbe vijana wakiaminiwa wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tusiwaangushe vijana wengine wa Tanzania ambao wanasubiri kupata fursa kama tulizozipata sisi. Lakini vijana tunavyofanya vibaya tukakosa uadilifu, wazee watapata hoja, watasema si mnaona vijana wetu kiwaamini hawaaminiki. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Tanzania, tusiwaangushe vijana wenzetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.